Sanaa ni ufundi wa kuwasilisha hisia au ujumbe kwa fanani kupitia kwa njia mbalimbali kama vile maandishi, michoro, nyimbo na wakati mwingine uchongaji wa vinyago. Hiyo basi mtu yeyote aliye na uwezo wa kuwasilisha ujumbe kupitia kwa mbinu nilizozitaja, moja kwa moja mtu huyu anaitwa msanii. Nyote mtakubaliana nami kuwa msanii ni kioo cha jamii, na hiyo basi chochote atakachowasilisha kwa jamii kama sanaa yake, basi ni lazima iambatane na tamaduni ya Afrika. Nyote mtakubaliana nami kuwa wimbo mui hauimbiwi mwana, lakini hivi majuzi mmeweza kumsikiliza Christopher Nyangwara Mosioma almaarufu Embarambamba pamoja na mwenzake William Getumbe wakipandisha nyimbo zao mitandaoni, nyimbo ambazo kimaadili haiambatani na maadili ya Afrika. Mfano, William Getumbe hivi majuzi amejitoa na wimbo wake wa Yesu NINYANDUE Nipate Mimba ya Imani. Kiukweli wimbo huu unamdhihaki Mwenyezi Mungu kwa kiasi kikubwa sana, na mbali na kumdhihaki Mwenyezi Mungu, ni kweli kwamba wimbo huu hauambatani na maadili ya Afrika. Wa pili ni Embarambamba ambaye amesikika mara si moja na nyimbo zake za aibu, nyimbo za fedheha, nyimbo za kuchukiza. Nyimbo zake ni nyimbo ambazo haziruhusiwi hata kwa watoto wadogo, kwani baadhi ya maneno yaliyotumika mahala pale ni maneno ambayo yanachukiza na huenda yakaharibu jamii ya kesho. Mfano ni wimbo wake wa hivi majuzi Panua pamoja na Niko Uchi. Endapo yeyote atakaposikiliza wimbo huu, basi ni wimbo ambao haufai katika jamii. Japo mimi binafsi sina uwezo wa kuwasitisha wawili hawa, ila kidole cha lawama naielekeza kwa Daktari Ezekiel Mutua anayesimamia chama cha MCSK, chama kinachotathmini ubora wa filamu pamoja na nyimbo inayotolewa na baadhi ya wasanii humu nchini. Basi endapo Ezekiel Mutua atasikiliza nyimbo hizi kwa kina, huenda Embarambamba pamoja na William Getumbe katika siku za usoni tutawakosa mitandaoni, kwani nyimbo zao si nyimbo za kuelimisha, bali ni nyimbo za kupotosha jamii.